Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Moja kati ya sababu zilizotajwa juu ya kuyumba kwa uchumi wa Ujerumani ni pamoja na vita vya Urusi na Ukraine, ambapo Ujerumani iliweka vikwazo vingi kwa Urusi kupitia Umoja wa Ulaya, lakini pia ilitumia fedha pamoja na makombora mengi kupelekwa huko nchini Ukraine kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi. Hata hivyo, Ujerumani ambayo imedorora kiuchumi, lakini pia uongozi wake umeyumba, ni wakati ambapo kansela wa sasa wa Ujerumani Olaf Scholz ametangaza kwamba huenda hata kabla ya Christmas ukafanyika uchaguzi nchini humo. Mmoja kati ya wagombea wa ukansela huko Ujerumani anasema kwamba yeye ikiwa atapata kuwa kansela wa Ujerumani, basi Ujerumani itakuwa tayari kumpa masaa 24 Vladimir Putin kufikiria kabla ya kuruhusu makombora yake ya Taurus kuruka hadi Moscow. Mgombea huyo wa ukansela wa Ujerumani anasema yuko tayari kutoa kauli ya mwisho kwa Vladimir Putin juu ya hilo. Friedrich Merz, mgombea wa ukansela wa Ujerumani kutoka chama cha Christian Democratic Union CDU, amesema kuwa atakuwa tayari kuipatia Urusi makataa ya saa 24. Pia alisema kuwa anaweza kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin. Mgombea huyo wa ukansela wa Ujerumani anasema kwamba ni wakati sahihi ikiwa kuna sababu ya hili na makubaliano yamefikiwa kati ya washiriki wa Ulaya na wa NATO, basi bila shaka ndiyo nitamwita, Friedrich Merz alisema. Kulingana na Merz, akiwa kama kansela nchini Ujerumani atadai uhasama nchini Ukraine ukomeshwe. Moscow itapewa masaa 24 tu kufanya hivyo ikiwa uamuzi wa mwisho hautatimizwa. Merz atahamisha makombora ya Taurus hadi Kiev na kuondoa marufuku ya mashambulio ya masafa marefu ndani ya ardhi ya Urusi. Friedrich Merz haoni uhamisho wa makombora ya Taurus hadi Ukraine kuwa ni ushiriki wa Ujerumani katika mzozo huo. Katika msimamo huu anasimama dhidi ya mwanachama wa Bundestag Sahra Wagenknecht ambaye anapinga usambazaji wa silaha kwa Ukraine na anaamini kuwa amani ya Ukraine inaweza kupatikana kupitia diplomasia. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz atapigiwa kura ya kutokuwa na imani mnamo Desemba 16. Hata hivyo, ni wakati ambapo mgombea mpya wa ukansela Bwana Friedrich Merz anadai kwamba kwa sababu tu ya kauli za Donald Trump ambaye mara kadhaa amekuwa akisema anahitaji kumaliza vita ndani ya masaa 24, wanaona kwamba ni wazi atahakikisha kwamba pengine vita hivi vinamalizika kwa kuipa ushindi Urusi. Lakini kwa Merz hiyo ni tofauti. Lakini Urusi inasemaje? Urusi imesema itaendelea na operesheni zake za kijeshi ikiwa nchi za magharibi zitaruhusu vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kushambulia nchi hiyo. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov. Hii kwa mara nyingine inadhihirisha kwamba viongozi wa Ulaya wanaendelea kutafuta kushindwa kwa kimkakati kwa shirikisho la Urusi. Sisi kwa upande wetu tutaendelea na operesheni maalum ya kijeshi hadi malengo yetu yote yaliyowekwa yatimie, Bwana Peskov alisema. Kutuma aina yoyote mpya ya silaha kwa Ukraine hakutaruhusu Kiev kuchukua fursa ya hali ya mbele, Peskov aliongeza. Kwa mujibu wa gazeti la The Telegraph, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer wanaweza kujaribu kuondoa marufuku kwa wanajeshi wa Ukraine kutumia makombora ya Storm Shadow kushambulia Urusi. Wananuia kumshawishi Rais wa Marekani Joe Biden kuruhusu hili kabla ya mwisho wa muhula wake wa urais. Keir Starmer na Emmanuel Macron wanatarajiwa kuandaa jaribio la mwisho la kuzuia mipango ya Donald Trump ya kupunguzwa uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine, Telegraph ilisema. Hata hivyo, nchi za NATO pamoja na Ulaya zimekuwa katika kizungumkuti baada ya kuchaguliwa kwa Donald Trump kuwa rais wa Marekani, wakihofia kwamba huenda akaipa ushindi wa mezani Urusi kwa kuwa huenda ana mipango ya kumaliza vita hivyo kama alivyosema kwamba ndani ya masaa 24 huenda akamaliza vita hivyo akiwa kama rais wa Marekani. Lakini wakati huu viongozi mbalimbali kutoka Ulaya wanataka kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kuishinda Urusi. Lakini Urusi ambayo imekuja na sheria mpya hasa katika matumizi ya silaha zake za kinyuklia imesema yeyote atakayerusha silaha yoyote isiwe ya nyuklia basi wataweza kumwadhibu kwa namna wanavyoona wao, hasa kwa kutumia silaha zao za kinyuklia. Mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.